Huu ni wasaa wa habari za michezo kutoka hapa hapa TimesMajira TV na kipindi hewani ni SPOTI STAREHE. Mimi ni Yusuf Digosi ambaye nitakuongozea jahazi hili kuyatazama yale ya kimichezo ambayo yamejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na siku ya leo makubwa ambayo yametokea katika soka la hapa nyumbani, klabu ya soka ya Simba imemtangaza mfanyabiashara Fredi Vunjabei kuwa mshindi wa tenda ya msambazaji mkuu wa vifaa vya pamoja na jezi za Simba. Mkataba huo una thamani ya shilingi bilioni 2. Lakini kule Jangwani kuelekea mchezo wao wa baadaye dhidi ya Gwambina, manahodha na makocha wa timu zote mbili wamezungumza kuelekea katika mchezo huo. Tutakwenda kuwatazama na kuwasikia kwa uzuri kabisa. Lakini pia Azam FC wameendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao watacheza na timu ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa siku ya Alhamisi majira ya saa 10 kamili jioni. Kimataifa kule mvutano wa UEFA Super League bado unaendelea, lakini pia tetesi za usajili nazo zimetamalaki kwelikweli. Kama unavyofahamu, kuelekea mwishoni mwa msimu timu nyingi zinaanza kujipanga kuelekea katika msimu ujao. Nikukaribishe moja kwa moja tuanze kulikunjua jamvi letu la kimichezo. Moja kwa moja tunaanzia taarifa ya kuendelea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo siku ya leo kutoka kuna michezo mitatu itapigwa: Yanga dhidi ya Gwambina, huku KMC watacheza na timu ya Biashara United. Siku ya jana uongozi wa klabu ya Yanga pamoja na uongozi wa timu ya Gwambina ulifanya mkutano mbele ya wanahabari kuzungumzia maandalizi yao kuelekea katika mchezo huu wa leo. Tukianza moja kwa moja na kocha wa Young Africans Juma Mwambusi, yeye alikuwa na haya ya kuzungumza kuelekea katika mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni.
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuamka salama na hali ya kikosi haina matatizo makubwa sana kambini, na vile vile mchezo wa kesho kwa mimi mwalimu na maono kwamba ni mechi ngumu. Hatuwezi kubeza kwamba nafasi waliopo Gwambina basi ni nafasi mbaya katika ligi, hapana. Ushindani wa ligi ni mkubwa msimu huu na wao ni moja katika timu bora. Wana wachezaji wazuri, wazoefu, wakongwe na wengine wa mchanganyiko, na wana mwalimu pia vile vile mzuri. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wamekuja hapa kutafuta kutuzuia sisi Yanga, lakini kikubwa tumejiandaa vizuri, tumeandaa timu kiufundi iko vizuri, na kikubwa tunataraji kwenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho. Mchezaji majeruhi wa muda mrefu Mapinduzi Balama, sasa kumeongezeka tena Faisal Salum, wakati mazoezini amepata matatizo kidogo, kwa hiyo hatakuwepo katika mchezo wa kesho. Yasin Mustafa naye vile vile bado anaendelea kujiuguza, lakini madaktari wako wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo baada ya muda mfupi wataweza kuungana na wenzao. Kwa wachezaji hao ambao tunaona kesho watakosekana kabisa ni hao watatu. Narudia kusema kwamba tunawaheshimu Gwambina ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, ikija hapa kutaka kutuzuia, lakini kama kawaida ninayozungumza mara nyingi kwamba timu yangu haitaweza kwenda kukaa nyuma. Tutaweza kushambulia kwa kipindi ambacho tunaweza kushambulia na tunaweza tukaja kwa balance kwa kipindi ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha tunatafuta nafasi nyingi za kufunga na kutumia hizo nafasi tunazozitengeneza. Wachezaji wazuri, ukimtaja Lamine ni mchezaji ambaye ni wa kuheshimika na wamefanya jitihada mpaka Yanga ilipo hapa ni kwa sababu ya michango yao. Kwa hiyo kwa sababu moja ama mbili, kwanza alipata injury kidogo, lakini ni ndogo, ni minor ambayo madaktari wanasema anazidi kurecover vizuri. Kwa hiyo angalau utumie mtu ambaye yuko 100% kuliko kutaka kuriski tena.
Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha wa Young Africans Juma Mwambusi akizungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo wa hapo baadaye majira ya saa 1 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wa kocha wa Gwambina ambaye ndio kocha bora wa mwezi akitangazwa kuchukua tuzo hiyo ambayo inatolewa na TFF na bodi ya ligi, huku mchezaji bora akiwa Luis Jose Miquissone. Kocha wa Gwambina naye alikuwa na haya kuzungumza maandalizi yao wao kama timu kuikabili Young Africans ambayo imetoka kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya Biashara.
Kwangu mimi nikiangalia timu ya Yanga ni timu ina individual wengi wazuri, lakini is a team collective, kila mtu ana uoni wake. So is individual, kwangu mimi ni timu nzuri, wachezaji wazuri. So kwangu mimi nitahakikisha individual wasifanye uwezo wa kwao binafsi zaidi kwanza. So sitocheza kwa kuzuia tu, nitacheza kwa kuzuia wachezaji wa Yanga kucheza kwa ufanisi wa uwezo wao binafsi kwanza.
So namaanisha kuwa nitacheza kwa adabu zaidi sana sana sana, kwa sababu mchezo wangu uliopita adabu haikuwa vizuri, discipline haikuwa vizuri. First half nilicheza vizuri kwenye discipline yangu na expect ku play. Second half kuna mambo yalipanguka, nikapoteza game kizembe. Sio kama walinifunga kwa kiufundi zaidi, ni kizembe sababu makosa yote yalikuwa ni ya kwangu mwenyewe binafsi. So na expect mchezo wa Yanga nitacheza kwa heshima zaidi, kwa sababu Yanga ni wakubwa na individual ni wazuri. So nitaongeza ufanisi wa nidhamu katika mchezo.
Haruna Niyonzima, nahodha msaidizi wa Young Africans, yeye alizungumza kwa niaba ya wachezaji wao. Kama wachezaji wamejipangaje kuhakikisha wanaibuka na alama tatu katika mchezo huo?
Shukran sana, mimi sina mengi, mwalimu amesema kila kitu, tumejiandaa vizuri. Kama alivyosema, mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu naamini Gwambina wametoka kupoteza mchezo juzi, so sidhani kama watakubali pia kupoteza mchezo unaokuja kesho, lakini tuseme sisi kama Yanga, of course nimesema kila mechi tunahitaji kushinda, so tumejiandaa vizuri na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu mechi kesho itakuwa nzuri kwa upande wetu. Pressure naweza kusema ni sehemu ya mpira, lakini naweza kusema pressure ya mwaka huu ni kubwa sana kwa sababu pia tangu nije Tanzania Yanga haijawahi kukosa ubingwa mara tatu mfululizo kama ilivyokuwa sasa hivi, na naweza kusema hicho ndio kitu ambacho kimechangia pressure sasa hivi, lakini mimi kwangu sijawahi kupata pressure hiyo, isipokuwa pressure of course ipo siku zote, ila ni jambo la kawaida, naweza kusema ni jambo la kawaida kwenye mpira. Na mimi napenda kuambia wachezaji, mchezaji yeyote ambaye hakubali pressure.
Paul Nonga ni nahodha wa Gwambina ambaye aliwahi kucheza katika timu ya Lipuli kwa mafanikio makubwa kabisa, pia alipita katika kikosi cha Yanga. Yeye anasemaje wao kama Gwambina wachezaji wamejiandaa vipi kuikabili Young Africans ambayo imetoka kuonja ladha ya ushindi na itataka kuendeleza wimbi hilo la ushindi katika mchezo huu wa leo? Paul Nonga.
Kwa nafasi tuliyopo na point tulizonazo, tunahitaji kujiongezea point, tunahitaji kujiongezea pia nafasi tuweze kupanda juu, lakini pia Yanga wanahitaji kuongeza points waweze kujikita kileleni zaidi. So ni mchezo utakuwa mgumu sana kwetu, lakini tumejipanga kuweza kukabiliana na hilo uwanjani katika dakika 90 tutakazokuwepo. Sidhani kama kuna sehemu tunakuwa tunakwama, kwa sababu mwalimu anakuwaga na approach ya mechi, na katika approach yake ya mechi, let's say labda kwa last match ambavyo ilikuwa tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, umeona, lakini wenzetu ambao walikuwa ni KMC waliweza kutumia ubora wetu sisi kwenda kufanyia kazi katika dressing room. Umeona ule ubora ambao tulikuwa nao tuliwadhibiti katika kipindi cha kwanza, walienda kutumia ule ubora jinsi ya kuweza kuona namna gani katika kipindi cha pili waweze kuja kutu attack vizuri. Kwa hiyo walitumia uzuri wetu wakaenda kuweka mikakati. Hawakuja tena kama ambavyo walikuja wao kipindi cha kwanza, wakaja kivingine zaidi, kitu ambacho kilichukua sisi muda mrefu kuja kuwasoma, ambapo tayari tumekuja kustuka tushaadhibiwa, tuko nyuma magoli matatu. Kama alivyosema mwalimu, dakika ya 70 ndio mwalimu akatuelekeza namna gani tena tunaweza tukaanza kuwakabili jamaa kutokana na jinsi walivyobadilika. Hawakuja kama walivyokuwa wamekuja kipindi cha kwanza.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, tunakwenda kutazama taarifa ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo imefanya mkutano na waandishi wa habari kuzungumzia jambo lao kubwa tu, lakini kabla hatujaenda katika taarifa hiyo, tetesi ambazo zimeeneaenea katika mitandao ya kijamii zinasema kwamba huenda timu ya Yanga siku ya leo ikamtambulisha kocha mpya wa klabu hiyo, na kama umepitapita katika kurasa za mitandao ya kijamii wakiwemo Yanga Africans wenyewe wameposti pale kwamba leo majira ya saa 9 kamili watazungumza na wanahabari. Kwa hiyo nakusi endelea kusalia salia katika mitandao yetu ya kurasa zetu za kijamii ili upate kufahamu kitu gani ambacho kitaendelea katika mkutano huo ambao Yanga Africans watafanya na waandishi wa habari. Na basi Simba siku ya leo walikuwa na jambo lao wenyewe wanakuambia na Fredi Vunja Bei, na kitu kikubwa ambacho amekizungumza ni kwamba mfanyabiashara Fredi, mfanyabiashara maarufu wa mavazi hapa nchini Fredi Vunja Bei ameshinda tenda ama dhabuni ya kuwa msambazaji mkuu wa jezi za klabu ya soka ya Simba na wamesaini mkataba wa shilingi bilioni 2 kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo kila mwaka Fred Vunjabei ameingiza kiasi hicho ambacho kitatumika katika kusambaza na kutengeneza jezi na vifaa mbalimbali vya Simba. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari leo, Barbara Gonzalez CEO, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, amesema kwamba Fred Vunjabei ameshinda zabuni hiyo kwa kuwa amekidhi vigezo vyote ambavyo klabu ya soka ya Simba ilikuwa inavihitaji. Na kwa upande wa Vunjabei mwenyewe ameshukuru klabu ya soka ya Simba kwa kumwamini na kumpa dili hilo, lakini pia amewaahidi kwamba atafanya makubwa na watafikia malengo ambayo wao wamekubaliana. Tukio hilo lakini pia liliambatana na baadhi ya viongozi mbalimbali wa Simba akiwemo Professor J alizungumza, Asha Baraka, lakini kikubwa ambacho kidogo kiliwashangaza watu wengi, Dr. Kumbuka ambaye ni shabiki maarufu wa Young Africans naye alijiunga na klabu ya soka ya Simba na kusema kwamba kuanzia leo yeye ni shabiki wa Simba. Hii inafuatia siku moja baada ya Dulla Makabila naye kuihama klabu ya soka ya Yanga na kuhamia katika klabu ya Simba. Kwa hiyo watu maarufu wanaendelea kujitokeza kuhama upande mmoja kwenda upande mwingine. Nafikiri hii inatokana na Simba kwa sasa inafanya vizuri na mpira unaocheza unaonekana, lakini pia mafanikio ambayo ameyapata Simba katika siku za hivi karibuni unaweza kusema kwamba ni sababu kubwa ambayo imepelekea baadhi ya hawa watu maarufu kuhama upande huu kwenda upande ule wa pili. Na Haji Manara alizungumza kwenye moja ya kituo cha redio alipokuwa akifanya mahojiano, alisema ikifika mwaka 2030 kama nitakuwa sijakosea kwamba 80% ya mashabiki wa soka hapa Tanzania watakuwa wanaishabikia klabu ya soka ya Simba. Tukiachana na taarifa hiyo, tunakuja kutazama taarifa ya Azam FC kuendelea na mazoezi katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, ikiwa ni maandalizi yao ya mchezo wao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao watacheza dhidi ya timu ya Dodoma FC ama Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri. Kumbukwe Azam FC walipata ushindi wa bao 1-0 ambao walicheza na timu ya JKT Tanzania, na msemaji wa Azam Zakaria Zakazakazi alisema kwamba wao wamejipanga kuhakikisha wanapata alama 6 huko kanda ya kati, na tayari alama 3 wameshazipata, hivyo wanawinda alama 3 nyingine. Tukiachana taarifa hiyo, moja kwa moja tunakwenda kutazama taarifa za kimataifa ambapo ile mambo ya kuanzishwa kwa hii UEFA Super Cup imeendelea kuwa gumzo barani Ulaya baada ya moja wajumbe wa bodi ya UEFA amesema kwamba endapo timu za Chelsea na Real Madrid zitashiriki katika michuano hiyo, basi watainguliwa katika hatua ya nusu fainali ambayo wamefuzu, na nafasi zao watapewa watu ambao wameondoshwa ama walifurushwa katika michuano hiyo. Hapa naizungumzia timu ya FC Porto pamoja na timu ya Bayern Munich ambayo pamoja na timu ya Liverpool ambayo iliondolewa na timu ya Real Madrid. Lakini cha ajabu sasa Real Madrid nao Liverpool na wenyewe pia wamekubali kushiriki katika michuano hiyo. Kwa hiyo hata Infantino pia amezungumza, amesema kwamba watu wote ambao watashiriki katika michuano hii basi hawatapata fursa ya kushiriki katika kombe la dunia. Kwa hiyo unaona michuano hii inapingwa vikali na viongozi mbalimbali wa soka duniani kote. Lakini Mourinho hatima yake bado haijulikani kwamba timu gani ambayo anaweza kaenda, lakini pale Bayern Munich Hans Flick alitangaza kwamba huenda akaondoka timu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo huwezi jua, huenda Mourinho akapata dili la kuifundisha timu ya Bayern Munich. Na leo baadaye majira saa 4 kamili za usiku Chelsea ya Thomas Tuchel watashuka dimbani kuikabili timu ya Brighton and Hove katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Chelsea ambayo inashika nafasi ya 5 itataka alama 3 ili kushika nafasi ya 4 na kuishusha timu ya West Ham ambayo ilitoka kupoteza kwa mabao 3-2 kutoka kwa timu ya Newcastle United Jumamosi iliyopita. Ni hayo tu katika michezo siku ya leo. Mimi naitwa Yusuf Digosi. Asante sana kwa kuungana nami na shukrani za kipekee zimwende Idi Lugendo ambaye alikuwa akisimamia matangazo haya. Nikusii tu endelea kutazama vipindi vinavyofuata vya TimesMajira TV, lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kubwa ambazo tunakuwa tumeziweka katika YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, Kote tunatumia TimesMajira. Asante, tukutane tena siku ya kesho.